اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أخرجنا يا رب من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا موتا ولا ميتا من المسلمين إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا غائبا إلا رددته إلى أهله غانما سالما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اجعل يا رب أول هذه الأيام صلاحا وأوسطها فلاحا وآخرها نجاحا. اللهم ارزقنا رضاك واغننا بفضلك عمن سواك، واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك، وصل وسلم على سيدنا وحبيبنا Muhammad بن عبد الله أزكى التحية والتسليم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia juu ya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi katika ulimwengu wa Kiislamu, mambo ambayo kuyavamia na kudai kwamba wao ndo watu wa mambo hayo. Wiki iliyopita niliwahi kusikiliza moja kati ya kanda zinazorekodiwa za mawaidha, na tukamsikia bwana mmoja alikuwa akifanya muhadhara akitangaza na kuwatangazia waumini kwamba yeye ndo Mahdi al-Muntazar, kwamba yeye ndo yule khalifa aliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yule kiongozi aliyetajwa na Mtume kwamba atadhihirika katika akhiri zaman. Kiongozi huyo atakuwa imamu wa Waislamu, ataeneza uadilifu katika dunia kama ilivyoenezwa dunia hiyo ujeuri na ufisadi. Kiongozi huyo Bwana Mtume kwa mujibu wa hadithi zake alivyozungumza, ndo atakayekuja kupambana na Masiha Dajjal akiungana yeye na Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Kiongozi huyo amemtaja Bwana Mtume kwamba atatokamana na kizazi chake yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezisikia, keshatokea hapa Tanzania. Bwana mmoja anatoka Kilosa, amewakusanya watu, anasema kwamba yeye alozungumziwa na Bwana Mtume kwamba atatokea, basi ndo yeye, na anawaeleza watu historia yake kwamba alikuwa hivi. Historia yake inasema kwamba amezaliwa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 1968. Kisha jina lake anaitwa Rashid alilopewa na wazazi wake, lakini ye mwenyewe baada ya miaka 7 akajichagulia jina la Ahmad. Baba yake anaitwa Said Omar.
Na anaeleza kwamba mwanzo alikuwa mtu ambaye hajui dini, simfanyi ibada, mcheza mpira hodari, na katika mpira wake, timu yake ya mpira alikuwa akicheza namba 9, na alipata misukosuko katika mpira, kupasuliwa masikio na kuvunjika au kupata misukosuko katika mechi kadhaa alizocheza. Kisha akawa mjenzi, akawahi kubeba zege mpaka mikono yake ikachubuka, akapata matatizo mbalimbali mpaka Mungu alipomfungulia na kumuonyesha baadhi ya mambo na kumpa miujiza, na ameyafanya. Hivi sasa anatangaza kwamba yeye ndo Mahdi al-Muntazar, ndo khalifa huyo alotangazwa na Bwana Mtume kwamba atatokea. Tumeona tulizungumzie kidogo suala hili kwa sababu katika Uislamu tuna tabia kwamba kila mmoja anataka kuujaribu Uislamu kwa yake aliyokuwa nayo. Hakuna kitu cha kuchezewa ila Uislamu. Kila mmoja masihara yake yote anataka kuyafanya katika dini hii, dini ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza akairidhia hapa duniani na kesho akhira kwa kusema inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Kisha kwa kusema tena waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Dini ambayo Mwenyezi Mungu anasema hakubali siku ya Kiyama dini isiyokuwa ya Uislamu, dini ambayo Sayyiduna Yaqub ibn Ishaq analia kucha kutwa mpaka macho yamekosa nuru. Watoto wake wanamuuliza, kilio hichi chote kwa sababu umemkosa Yusuf? Siku alipompa habari kwamba Yusuf yuko hai, Yaqub aliulizwa suala hili na mwanawe Yusuf, ya abati limadha aktharta albukaa alayya hatta biyaddat aynak, kwa nini umefanya wingi wa kulia ewe baba yangu mpaka macho yako yamepofuka? Awalam takun ta'lam, kwani hukuwa ukijua ewe baba, anna Allaha, kwamba huyo Mwenyezi Mungu, illam yajma bainana fi dunya, kama hatukusanyi mimi nawe hapa duniani, fasaufa yajma'u bainana fil akhirah, atatukusanya mimi nawe kesho akhira. Kwani hukuyajua hayo mpaka umelia, mpaka huzni imekufanya macho kuwa meupe? Faajaba Yaqubu alayhi salam, Sayyidina Yaqub akajibu akasema, lam akun abki kama taqul, hilo unalolisema silo lilokuwa linaniliza, wa innama kuntu akhsha an tughayyira dinan ghayra dini lislam fayufarriqa Allahu baini wa bainaka yawma alqiyama. Lilokuwa likiniliza ilikuwa na hofu usije ukabadili dini isiyokuwa dini ya Uislamu, ikawa sababu ya mimi na wewe kutoonana hata kesho akhira. Hilo ndo lilikuwa likiniliza, hilo ndilo lilonifanya mpaka macho yakawa hayaoni tena. Alislam, utaishi vipi wewe mbali na Uislamu? Utakuwa ndani ya Uislamu, Uislamu utakuwaje kwako wewe? Hicho peke yake ndicho kilichokuwa kikiniliza mimi. Leo anayechepukia, anayetokea katika ulimwengu huu, imekuwa mahala pake pa kutia maneno yake ya mzaha na mchezo ni ndani ya Uislamu. Uislamu imekuwa kama ni malaba likulli man habba wa dab, kila atakayedhihirika anazungumzia, anazitaja hadithi za Mtume kwamba zina mpointi yeye. Yeye ndo Mahdi al-Muntazar. Na Mahdi al-Muntazar ni mmoja katika ashratu saa, alama za kuonyesha kwamba kiyama kimekaribia, alizozitaja Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani imethibitisha kwamba kiyama kiko karibu na hadithi zikaja zikasherehesha hayo. Mwenyezi Mungu anasemaje? Iqtarabati as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir.
Hii hadithi, aya hizi zinathibitisha kwamba kiyama imekaribia kwa kupasuka kwa mwezi. Na mwezi ulipochanika tu ilikuwa ni ilmu moja miongoni mwa ilmu, ilikuwa ni shartu moja miongoni mwa sharti za kwamba kiyama imekaribia. Iqtarabat as-saati wa inshaqa al-qamar. Kisha anasema tena, ata amrullahi fala tastajiluh, limeshakuja lile ambalo Mungu ameliahidi, msiwe na haraka nalo, kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu anahadithia tena kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna atakayekuwa kila mmoja kati yenu anajua kiyama kitatokea lini, kwa sababu ni moja katika mambo ya ghaib anayoyajua Mwenyezi Mungu peke yake. Inna Allaha indahu ilmu saati wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mambo matano ya ghaib. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Moja katika mambo ya ghaib. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Wanakuuliza Muhammad wote hao, kiyama kitatokea lini? Waambie mie elimu hiyo haipo kwangu, elimu hiyo iko kwa Mungu, ndio mwenye kujua kiyama kitatokea lini, lakini alama zake Mungu amenipa na ninazijua na ndizo nitakazokutajieni. Alama za kukuonyesheni kiyama kimekaribia zipo, na Mtume akazitaja, akaambia kitatokea kiyama mpaka siku, akasema ni siku ya Ijumaa, lakini sio ya mwaka 2008 wala mwaka 2050, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akaeleza baadhi ya mambo, miongoni mwa hayo akawaambia, innakum sataftahuna misra fa idha fatahtum misra fastawsu bi ahliha khaira fa inna lahum dhimmatan wa rahima. Anawaambia hakisimami kiyama, kuna mambo mtayafanya. Miongoni mwa mambo ambayo mtayafanya Waislamu, mtauteka mji wa Misri na mtaufungua, utakuwa mji wa Kiislamu. Mkiufungua mji wa Misri ukawa mji wa Kiislamu, wahusieni watu wa Misri mambo ya kheri na mazuri, na mkae nao vizuri, kwa sababu wao wana heshima yao na wana rahiman. Kuna kizazi ambacho kinafungamana nami huko. Heshima ya watu wa Misri, dhimma, haqu na rahiman, kwa sababu Sayyida Hajar radhiyallahu ta'ala anha anatoka Misri na yeye amemzalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mtoto mmoja wa kiume, ndo rahima, ndo kizazi kile. Kwa heshima hii wametasharaf. Bwana Mtume akasema mtaufungua mji wao na nchi yao, na mkishaufungua wahusieni kheri watu wa Misri, Makibti wale na wengine. Miongoni mwa mambo ambayo ameyataja Mtume kwamba yatatokea kabla ya kiyama saa ni mengi, nitakutajieni baadhi yake kwa kuyakumbuka tu. Miongoni mwa hayo, Ummu Hiram radhiyallahu ta'ala anha alipokuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia, yaghzu jaishun min ummati al-bahra, litatokea jeshi katika ummati wangu wapigana vita, na wao watakuwa wa mwanzo kuingia katika vita vya baharini. Maanake watavuka bahari, watakwenda sehemu ambayo watapigana vita vya jihad baada ya kuvuka bahari. Wa innahum sayadkhuluna aljanna, na hao wataingia peponi. Ummu Hiram yuko mbele ya Mtume, anamsikia Mtume anasema hayo kwamba umma wake kutatokea jeshi litapanda bahari, litavuka, litapigana vita. Akamwambia, wa ana minhum ya Rasulullah, na mimi nitakuwa miongoni mwao. Akamwambia, anti minhum, na wewe utakuwa miongoni mwao. Wakati huo Mtume anayasema maneno hayo ni mbali sana mpaka kutokea ni mwaka 27 Hijria.
Mwaka 27, kwa maana Mtume akishafariki zamani. Mwaka 27 ni wakati Uthman ibn Affan ndo alokuwa khalifa katika nchi ya Madina na Makka. Ndo yanatokea yale aliyoyataja Mtume kwamba jeshi litapanda bahari litakwenda kupigana na wataingia peponi watu hao. Na Ummu Hiram akamwambia Mtume, niombeni we miongoni mwao. Akamwambia anti minhum. Jeshi hili likaundwa baada ya Muawiya kumuomba ruksa Sayyidina Uthman, nataka kupigana vita sasa hivi, niunde jeshi lipande jahazi livuke bahari likapigane vita Cyprus, ambayo sisi tunaita Kubrus kwa lugha ya tarikhi ya Kiislamu. Cyprus ni vijiji, ni visiwa ambavyo ni maarufu leo. Sakalia pia ni kijiji au ni kisiwa katika nchi Sakalia wanaita wao Sicily, ambayo imepakana kidogo tuna Italy. Hizi zote zina historia kubwa, na Sayyiduna Muhammad ametanabai kutokea kabla hajafariki mpaka mwaka 27 Hijria. Muawiya anamwomba ruksa Uthman kwamba je, nataka ruksa yako nichukue wanajeshi katika bahari vipi? Ilikuwa si mazoea ya watu kupanda bahari, kwa sababu wao na bahari ilikuwa mbali mbali. Akapewa ruksa ile, wanajeshi wakawa katika chombo. Bibi Ummu Hiram yuko ndani ya jahazi, ndani ya safina, anaikumbuka hadithi ya Mtume kwamba sayarkabuna albahra wa sayaghzun wa hum ahlul janna ud'u Allah an yaj'alana minhum anti minhum ya Ummu Hiram. Anatabasamu Ummu Hiram kwa kuifikiria ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo najiona na mimi mmoja katika wanajeshi hao. Mpaka ameingia Cyprus, na huko huko masahaba wamezikwa. Mpaka leo kuna makaburi ya masahaba Cyprus, ndani ya jeshi hili ambalo Mtume ametanabba nalo. Na miongoni mwa mambo ambayo Mtume ameyataja kabla ya kiyama saa yatatokea ni walo hai kuwahusudu maiti. La haula wala quwwata illa billah. La yatiyanna zamanun ala nnas yaqifu alhayyu ala qabri almayit wa yaqulu ya laitani makanahu. Itakuja wakati katika akhiri zaman atasimama alo hai mbele ya kaburi la alokufa, kisha aseme bora ningekuwa mimi ndo mtu wa kaburi hili. Yani kwa maana kwamba bora ningekuwa na mimi nimekufa zamani, nimezikwa. Anahusudu mpaka waliokufa. Kama hilo halitoshi, Mtume akasema lingine linatisha zaidi, inna Allaha la yaqbidu alilma intizaan yantazi'uhu minan nas, Mwenyezi Mungu hataichukua ilmu mara moja tu kama kumpoka mtu kitu. Wa innama yantazi'u alilma au yaqbidu alilma biqabdi alulama, lakini Mwenyezi Mungu ataichukua ilmu kwa kuwaondoa wanachuoni. Wanachuoni mmoja mmoja watakuwa wanakufa mmoja mmoja, hata idha lam yabqa minhum alima, itabakia hakuna tena alim mwanachuoni. Yattakhidhu nnasu juhalan ruusan juhalan au ruasaahum juhala, watu watatafuta vichwa ambavyo ni vya watu au viongozi au watu ambao hawana ilmu. Fayastaftun, wawe ni wenye kuwauliza masala ya dini. Fayaftuna lahum bighairi ilmin fayadhilluna wa yudhillun, watatoa fatwa bila ya elimu, watu wale watapoteza watu na watapotea wao wenyewe, kwa sababu ni ruusa au ruasaa juhalan, hawana wanachokijua, wana act kama wanachuoni, wanajipanga katika safu walizokaa wanachuoni, wanakaa katika viriri walivyokuwa wakikaa wanachuoni, wanafutu masala wakati wao hawajui, wanatoa fatwa mbalimbali wakidai kwamba wao ni wanachuoni wakati wao si wanachuoni. Ilmu leo tuangalie wanachuoni wanavyoondoka mmoja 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 mmoja, itabakia hakuna mwanachuoni. Tukiangalia hata kwetu hapa Unguja, tutizame, je, wanachuoni walivyo sasa ndivyo walivyokuwa hapo zamani? Wewe unawajua wangapi? Unaweza kuwahesabu fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, wote hawapo. Waliobakia sasa hivi unaweza pia kuwahesabu, walobaki ni fulani na fulani na fulani, na wao washakuwa watu wazima au ni wazee au wanaumwa, kesho kutwa na wao wataondoka. Atabakia watu ambao la ilma lahum, wao watakuwa wanadai kwamba ndio wanachuoni, fayadhilluna wa yudhillun.
Hii ni moja katika dalili za Kiyama. Na Mtume akasema inna ummati ummatun marhuma, hakika umma wangu ni umma ambao umerehemewa ukasikitikiwa na Mwenyezi Mungu, hautoadhibiwa, lakini adhabu yake hapa duniani ni fitan, zalazil, alqatl, fitna, mitihani mbalimbali, mitingishiko ya ardhi na mitetemeko, zalazil na vitu ambavyo vinakuja kuvunja na kuvuruga, kama juzi tulivyoona Oman namna walivyopigwa na isari, dharba zilizokuwa zimevunja majumba na barabara, na hali kama zile, ndo fitan na bala na zalazil na mihan ambazo zinaikuta jamii ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Haya ni mambo yanatokea. Au Bwana Mtume akasema alqatl, mauaji, vifo vya watu wengi. Utasikia ndege imeanguka, watu kadhaa wamekufa, hakubakia hata mmoja. Utasikia jahazi limezama, wamekufa wote, hakubakia hata mmoja. Maajali, watu wengi wengi. Alqatl, kuuana vile vile, watu wanauana. Tutizama leo Iraq watu wanavyouawa, au Lebanon. Kabla ya muda mchache tu kuja hapa kutoa darsa, nilikuwa ninatizama akhbar katika Al Jazeera. Sasa hivi gari imesharipuka, breaking news inakuwa target mtu fulani anaripuliwa. Alqatl, kuuana tu, mpaka Mtume kasema la yatiyanna zamanun ala nnas la yadri alqatilu fima qatala wala almaqtulu fima qutil. Itakuja wakati mtu hajui kauawa kwa nini, wala aloua hajui kwa nini kaua. Watu wanajiulia. Hizi ni moja katika alama za Kiyama. Miongoni mwa alama za Kiyama pia Mtume anasema sinfani min ahli nnari lam arahuma ba'du, zipo aina mbili za watu wa motoni sijaziona kwa sasa, zitakuja baadaye. Mtume anasema qaumun ma'ahum siyatun kaaznabi albaqar yadribuna biha nnas. Aina moja ya watu ni watu ambao watakuwa wanabeba marungu na viboko katika mikono yao. Viboko hivyo ni kama mfano wa mikia ya ng'ombe, wanapiga watu bure bure tu kwa viboko hivyo. Mtume anasema hawa watu watatokea sasa hivi hawapo, wakati huo anaozungumzia Mtume. Sinfani, aina mbili, min ahli nnar, aina za watu wa motoni, lam arahuma ba'du, hazijatokea aina mbili hizo, lakini zitatokea baadaye. Alafu tuzichunguze, je, zimetokea sasa hivi au bado? Qaumun, watu, maahum siyatun, wana viboko, yadribuna biha nnas, viboko hivyo wanapiga navyo watu, vilivyofanana kaathnabi albaqar, kama mikia ya ng'ombe, wakikukuta wanakutwanga tu. Wewe hujawahi kuonekana barabarani ukapigwa na mtu hujui anakupigia nini, anakupiga tu anakupiga tu anakupiga tu bila sababu yoyote. Sasa Mtume anasema hayo yatatokea. Kisha aina ya pili anasema nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Na wanawake waliovaa nguo si nguo, wako uchi, wamevaa mavazi yanayomwita mtu kufanya machafu, vichwa vyao walivyosuka ni kama nundu za ngamia, hawaingii peponi wala hawatopata harufu ya pepo yake. Wanawake hao tumewaona au hatujawaona? Watu wenye kupiga watu kwa viboko tumewaona au hatujawaona? Zote ni tanabu alizozizungumza Mtume kwamba ni ashratu saa. Na kama unabisha, ingia katika ahadithi za Mtume utizame vizuri, utaona mambo hayo yametajwa. Yeye mwenyewe ni alama katika alama za Kiyama. Yeye Mtume aliposema buithtu ana wasaati kahatain, nimetumwa kati ya mimi na Kiyama ni kama vidole viwili hivi, kutoka hapa mpaka hapa, maana karibu sana. Kuja kwake Mtume ilikuwa inadhihirisha kwamba ndio mwisho wa dunia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidi kubainisha akasema, la yatiyanna zamanun ala nnasi alqaimu fihim ala dinihi kalqabidhi ala aljamrati min annar. Itakuja wakati kwa watu mwenye kukamata dini yake sawa, akawa yuko katika msimamo, ni sawa sawa na mtu ambaye amekamata makaa ya moto. Hali ya mtu kukamata kaa la moto ndo mtu mwenye msimamo na dini kwa siku ya leo.
Basi miongoni mwa hayo akasema katika hadithi aliyopokea Sayyidina Ali ibn Abi Talib, law lam yabqa min al-ayami illa yawmun wahid, kama haitobaki katika masiku yote ya dunia isipokuwa siku moja imebaki, Mungu ataiakhirisha hata yab'atha ilaihim rajulan, mpaka Mwenyezi Mungu amtume kijana mtu awapeleke kuwapelekea watu mtu huyo ambaye ndo Mahdi almuntazar. Mtume anasema hata kama dunia imebaki siku moja kuondoka, Mwenyezi Mungu atamleta kijana huyo, atamleta mtu huyo. Mtu huyo yamlau al-ardha adlan kama muliat jawran wa fasada, atajaza katika ardhi hii uadilifu. Ina maana mtu huyo Mwenyezi Mungu atamleta, si mtume, mathaluhu kamathali duati almuslimin, atakuja kama mfano wa watu walinganiaji dini. Atakuja kazi yake yeye itakuwa kuangalia na kuwaweka watu, kuwatoa katika batil kuwapeleka katika nur. Na wakati atakaokuja mtu huyu itakuwa katika ardhi la yuqalu la ilaha illa Allah, au watu watakuwa sana wako mbali na la ilaha illa Allah, kumejaa uchafu aina mbalimbali. Itakuwa tena watu kuconcentrate na mambo ya dini hamna. Atarudisha watu katika hali yake ya kawaida. Mtu huyo atatoka wapi? Atatokana na damu ya mtume, atatokana na kizazi cha mtume. Na mtume kama kwamba alijua kwamba watatokea watu watadai kwamba wao ndo mtu huyo, kana kwamba aliyajua hayo, na wanatokea wengi, na huyu si wa kwanza. Walioipiga vita Al-Kaaba wakaua watu, mmoja katika siku za Hija kule Makka, walitangaza kwamba pia wao ndo Mahdi al-Muntazar. Makka katika Masjidul Haram, kama uliwahi kusikia katika history, iliwahi kutokea kukawa na vita, risasi zikarindima ndani ya Masjidul Haram. Kulikoni? Mahdi al-Muntazar. Mahdi al-Muntazar amekuja kufanya tahrir, kuweka free, kuokoa na kuukomboa eti msikiti wa Makka. Kana kwamba wengine vile vile wanadai kwamba wao ni Ahmadi yule mtume ambaye katabiriwa, ambaye ndo mtume Muhammad, lakini wao wanaipinga aya hii kwamba ni mtume mwingine, yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kwa hiyo ni Ahmad huyu, si Muhammad ibn Abdullah. Wengine wanajitokeza kwamba yeye ndo Ahmad, na wanatoa ushahidi mbalimbali kudai kwamba wao ndo mitume wanaotokea. Na wangapi wanatokea sasa wanaodai utume? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba anajua kwamba atatokea mtu atadai kwamba mtume. Anasema hadha ar-rajul yuwati ismuhu ismi wasmu abihi isma abi, jina lake litakuwa linakaa sawa sawa kama jina langu na jina la baba yake linakaa kama jina la baba yangu, kwamba huyo mtu atakayekuja Mahdi yuwati ismuhu isma rasulillah wa yuwati ismu abi isma abi rasulillah, jina lake itakuwa ndo jina la mtume na jina la baba yake itakuwa jina la baba yake mtume. Mtume anaitwa nani? Muhammad ibn Abdullah. Kwa ndivyo atakavyokuwa jina lake huyo bwana atakayetokea. Sasa muulizeni huyo Mahdi wa Kilosa alotokea, yeye anaitwa Muhammad ibn Abdullah. Anasema mimi ndio nilizaliwa, baba yangu kaniita Rashid. Mtume hakusema kwamba atakuja jina lake ataitwa Rashid, au hata kama atakuja ataitwa Ahmad, atajibadilisha jina. Kwa nini mtu aanze kudai na kutafuta vitu ambavyo hana elimu navyo? Tena katika mazungumzo yake anasema, jamani, mimi si msomi, wasomi nisaidieni. Anasema wasomi nisaidieni kama nitakosea, kwa sababu mimi si msomi. Na si msomi kweli, kwa sababu anavyozisoma aya utafikiria ni mganga wa kienyeji. Hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyo Mahdi atakuja kwamba si msomi. Daia atakuwa ni daia, ni mlinganiaji. Umempatapi mlinganiaji analingania bila ya ilmu?
Nani analingania bila ya ilmu? Na nani atakuja kusuluhisha mambo bila ya ilmu? Nani atajaza katika ulimwengu huu uadilifu bila ya ilmu? Nani ataondoa batil bila ya ilmu? Ilmu ndo kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu anawapa watu wanaowatuma. Angalia, ndo neema mbili hizi, kila mtume anayeletwa utaambiwa anapewa neema mbili hizo. Falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Kila mtume anayetajwa utasikia alipofika umri wa miaka 40 tumempa sisi sifa mbili hizi, hukman wa ilma. Ana hekima, anaweza kuhukumu kwa haki na ana elimu, hajifanyii mambo. Asimame mtu akasema mimi jamani si msomi, mi jahil mie, nisaidieni. Wakati wewe umetumwa ndo Mahdi al-Muntazar, inakuwaje si msomi? Na elimu ndo kitu ambacho cha kwanza ulimwengu huu Mwenyezi Mungu anatuambia iqra bi rabbika alladhi khalaq. Na wapi utafanya jambo wewe bila ya elimu? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe waallamaka, anaambiwa na Mwenyezi Mungu, Mungu amekufundisha ma lam takun ta'lam, mambo ambayo wewe ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alaika azima, na fadla za Mwenyezi Mungu juu yako wewe Muhammad ni kubwa. Na mtume yeye ndo allama alulama almutaallimin, alikuwa ni muujiza, ni ummiyu alladhi allama almutaallimin, yeye ndo alowafundisha wasomi wote. Leo utasemaje wewe mimi si msomi? Mahdi wewe khalifa, wewe utawaongoza wewe watu na kitu gani? Bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna almulku ala aljahli waliqlali. Elimu ndo kila kitu, kusoma kwa mtu ndo kila kitu. Elimu ndiyo inayompeleka mtu kumjua Mwenyezi Mungu na kumtambua, mpaka Mwenyezi Mungu akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu katika waja wake ni watu wenye kujua na kusoma, wasomi, ulama. Kisha akasema Mwenyezi Mungu katika kubainisha sharafu ya ilmu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawanyanyua watu ambao wamepewa, wana iman na wale waliopewa elimu daraja daraja. Kila anapokariri, jamani wasomi nisaidieni, mimi si msomi. Sasa we si msomi, haya mambo unayotangaza kwamba mimi ndo khalifa kwa kinywa kipana, anasema mimi ndo khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi ambaye ni kiongozi wa Waislamu. Na huyo Mahdi mwenyewe atakapokuja hatojitangaza wala hatowaambia watu mimi ndo khalifa nifuateni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayubayi'uhu nnasu wa huwa lilbai'ati karih, watu watamvoti, watu watamsimamisha wamfanye kiongozi wao, wakati yeye mwenyewe anachukia, hapendi kufanywa kiongozi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana kwamba Mahdi hatojitangaza. Huyu mtu alikuwa anakwenda Morogoro, yuko Morogoro kijiji cha Marui sijui, anatangaza kwamba yeye ni kiongozi, ni khalifa, apate sapoti. Mahdi tunaambiwa hatojitangaza, yubayi'uhu nnas, baada ya watu wenyewe kuujua uchamungu wake na kujua harakati zake na kujua islahi yake na ilmu yake, atakuwa yeye ana mahala patukufu mbele ya Uislamu mpaka watamchagua, watamwambia wewe utakuwa kiongozi wetu. Fayubayi'uhu nnasu wa huwa lilbai'ati kari, watu watamvoti wakati mwenyewe hataki. La yuhibbu an yakuna imama, hataki kuwa kiongozi. Na hivi ndivyo watu wacha Mungu walivyo, hivi ndivyo watu wenye hekima walivyo, hawagombanii. Kila mtu utamuona hii nafasi alopata hakugombania kwamba lazima mimi ndo niwe nani, lazima mimi, hajagombania mtu mpaka akafikia pale, hajagombania. Mtume aliwaambia watu, sisi hatumpi mtu kitu hiki alichokiomba. Kuna mmoja kaomba akamwambia Rasulullah, ij'alni kadha, Rasulullah nifanye mimi ndo mtu fulani. Anaomba, akamwambia hatumpi mtu mwenye kuomba. Watu wenyewe wanaona, wanatizama, wanasema mtu fulani anafaa. Sio kupiga nini ukawa unatafuta huku na huku kwamba mimi ndo ninafaa, mimi ndo ninafaa.
Uislamu hauko hivyo, au mimi ndio kadha, mimi ndio kadha. Watu tunatizama, Mungu ametupa macho ya kuona, tunaona mtu fulani anafaa, na ndio Mahdi itakavyokuwa. Na mtu kama huyo hata akifua, bwana tunakuomba kadha kadha, bwana mimi siwezi, chagueni mtu mwingine, mtafuteni mwingine, mie dhaifu, mie kadha. Asemi kana kwamba mmeota kwamba mimi ndo ninafaa, mimi ndo mwenyewe hasa. Hajifagilii kiasi hicho, akasema kwamba mimi ndo mwenyewe, mimi ndo kiboko yao, yule hafai. Au hukama wanakuwa hivyo. Hata ukimkamata mtu kwamba bwana tusalishe, utaona anatoka kibla anarudi. Masulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innakum satahrusuna ala al-imara, nyie mtagombania kuongoza watu, wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, lakini itakuwa majuto siku ya Kiyama. Mtu atajuta kwa nini alikubali kuwa kiongozi wa watu, kwa nini alikubali kuwa amir, kwa nini alikubali kuwa watu wamfanye yeye kiongozi, yeye anasikilizwa tu. Itakuja kwa Kiyama watu wanakimbiana huko. Leo Bwana anatutangazia kwamba yeye ndo Mahdi al-Muntadhar, na watu wamemsikiliza kama hivi, mwisho wameuliza maswali, una miujiza yoyote? Anasema ndiyo, miujiza ninayo. Miongoni mwa miujiza anataja, anasema mimi nilikuwa nikitapika matapishi yangu kama miski yanavyonukia, na choo changu ninapokwenda haja sitaki hata mtu afagie kwa harufu nzuri ambayo nilikuwa ninaipata. Kisha maji yalipokuwa yanataka kuingia katika majumba yetu, yaliingia katika majumba ya watu, kwa nyumba yangu mimi haikufikwa na maji pale, kwa sababu nilizungusha uzio wa mchanga, alafu anasema akasoma soma dua fulani hakufika. Kwa hiyo hizi zimetosha kwamba yeye ni Mahdi al-Muntazar, dalili qati sati la ghubara alai, kila mwenye macho ameona kwamba ndo dalili hizo. Kwa hiyo hizo ndo zilizomfanya mpaka yeye kutangaza kwamba ni khalifa wa Mungu au ndo Mahdi. Tupe na dalili nyingine, akasema kwa Mtume kasema huyo Mahdi atatokana na kizazi chake. Kwa hiyo iweje wewe ndo kizazi chake wakati wewe mtu akilosa huku? Kizazi hicho cha Mtume vipi? Akaeleza, akaanza kufanya definition kwamba yeye ndo kizazi, maanake yeye ndo katika ukoo wa Hasan na Husain, mpaka amefikia kuzaliwa yeye. La haula wala quwwata illa billah. Atazaliwa mtu huyu Madina, katika mji alokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Madinatul Munawwar. Hakusema Mtume atazaliwa Kilosa, Madina. Tena huko Madina atasoma apate elimu katika sehemu hiyo ya huko, awe alim, atakuwa mwanachuoni huyu. Tena itakuwa ndo wakati ambao atakutana na Nabii Isa. Sasa we leo umeshashuka wewe Mahdi tayari huko, tuambie Nabii Isa mwenzako yuko wapi? Kwa sababu wataungana pamoja hawa watu. Watu wakishaungana, Waislamu wameshambai huyu bwana, atawaambia sasa wewe ndio kiongozi wetu, sala unasikilizwa wewe, unatekeleza wewe, unasalisha wewe, kila kitu unatoa wewe amri. Wakati huo atashuka Nabii Isa, na wakati akishuka Nabii Isa, watu watakuwa wameshaingia msikitini, watamkadimisha Nabii Isa kusalisha. Nabii Isa atakataa, atasema ya ummata Muhammad, inna imamakum minkum, imamu wenu atatokamana na nyie wenyewe, mimi nimsalishe mmoja katika ummati Muhammad. Anatawadhu Nabii Isa, asema Mahdi atakuwa imamu, atasalisha Mahdi kumsalisha Nabii Isa na Waislamu wenzake. Baada ya kupiga salamu tu, watu watapata habari kwamba Masiha Dajjal anakuja katika hali ya vita, anataka kuvamia Masjidul Haram na Masjidul Aqsa na Masjidun Nabawi, anawapiga vita Waislamu. Atasimama Mahdi pamoja na Isa kama makomanda wawili, na Waislamu watampiga vita Masihi Dajjal mpaka watamuua. Sasa tuambie bwana mkubwa wa Kilosa, Masihi Dajjal yuko wapi sasa hivi na Isa ibn Maryam yuko wapi? Isa ibn Maryam kishashuka jamani.
Ziko alama ambazo ni kubwa na ziko nyingine ndogo. Miongoni mwa alama ndogo ndogo zimeshatokea sasa hivi, lakini zipo alama kubwa bado hazijatokea. Khusuf au kusuf, kukamatwa jua au mwezi utakamatwa aina mbalimbali, mashrik, janub, jazirat al-arab, utakamatwa kuwekiza ulimwenguni. Moshi, duhan utatokea, haujawahi kuonekana moshi kama huo. Nar, moto utatokea, haujawahi kuonekana moto kama huo. Tuluu shamsi min maghribiha, jua litatoka kutoka magharib badala ya mashrik, halijawahi kutokea jua. Khuruju dabba, atatokea mnyama atakuwa anazungumza, kuwazungumza na watu. Yajuju wa Majuju, watatokea hawa watu wanaoitwa Yajuju wa Majuju. Zote hizi ni alama za kiyama kubwa kubwa ambazo zitatokea na Isa alayhi salatu wassalam na huyu Masiha ad-Dajjal ambaye tumemzungumza katika moja katika hotuba zetu, tumemfahamu vilivyo fitna yake. Atakuwa huyo mtu anadai uungu, na Mtume ameeleza kwamba wa ma'ahu jannatuhu wa naru, atakuwa na pepo yake na atakuwa na moto wake. Fajannatuhu narullah wa naruhu jannatullah, pepo yake ndo moto wa Mungu na moto wake ndo pepo ya Mungu. Kwa maana kwamba ukimwamini wewe unaingia peponi kwake, ukiingia peponi kwake unaingia motoni kwa Mungu, na ukimkufuru unaingia motoni kwake, ukiingia motoni kwake unaingia peponi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu watakuwa wanamfuata kwa ana kauli ya'muru al-ardh ya'muru as-samaa fatumtir, anaiamrisha mbingu inatoa mvua. Kiambia mbingu lete mvua, hapo hapo kunanyesha. Na ardhi fatambut, akiambia ardhi toa mazao, hapo hapo inatoa. Natoa laali dhahab almasi zilizoko chini ya ardhi zinatoka, fatatbahu kalyasib, zinamfuata lulu, almasi, dhahabu kama vile nyuki zinavyoandamana. Anakwenda kwa spidi kubwa, leo yuko hapa, utasikia sasa hivi yuko hapa, na watu wanamfuata. Na ukimwambia nataka miujiza, ngoma unataka nini? Nitakufufulia wazazi wako wawili. Anawafufua baba na mama, kumbe ni mashetani wawili wamefanana, mmoja huyu mzee fulani na bibi fulani. Wale wanakuambia baba, huyu ndo Mungu wako, muamini. Unasema nimekuamini. Ukiamini unakufuru, unaingia katika moto. Na Mtume anasema ameandikwa hapa kafir, na kila Muislamu anasoma. Mtume akasema akitokea mimi nipo, msiwe na wasiwasi, fa ana hajijuhu, mimi ndo ngome ya mtu huyo. Lakini akitokea mimi sipo, fa kullu mri'in hajiju nafsihi, kila mmoja atajijua mwenyewe. Waqra'u, nasomeni awakhiri au fawatiha suratul Kahfi, mwanzo mwanzo wa suratul Kahfi, kwani hiyo ni kinga kubwa ya Masihi Dajjal. Suratul Kahfi ukihifadhi aya 10 za mwanzo, hiyo ni kinga kubwa ya Masihi Dajjal. Sasa inaonyesha wazi kwamba huyu bwana anatafuta jina, na mara nyingine kaida inasema khalif toraf, ukitaka watu wakujue sema mambo ya kukhalifu khalifu tu. Sasa hivi ukianza kwa mtu ambaye una mabishano mabishano hivi, mambo yako kinyume kinyume tu, hii ardhi wewe ukasema hapana, hii mbingu hii, hii mbingu hii, sasa hivi utajulikana na watu. Ile mbingu ukasema la, ile ardhi ile, sasa hivi watu watakujua. Ukiwa mtu mukhalafa mukhalafa tu, ukasema bwana, mkono huu si wa kulia, huu ni wa kushoto, watu watakujua sasa hivi. Au ukisema kama huu mkono wa kulia, huu utakuwa wa kucheka, watu watakufahamu sasa hivi kwamba huyu mtu yupo. Sasa na yeye anataka kujionyesha kwamba na yeye yupo. Mtume hakubakisha kitu na Uislamu haukubakisha kitu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ma faratna fil kitabi min shay, na Mtume anasema ma taraktu shay'an illa bayantuhu lakum, kama ni khairi nimebainisha, kama ni shari nimebainisha. Taraktu alislama kama hajjatil bayda, kama vile kitu cheupe ambacho hakina kiza ndani yake. Hata Dajjal kaelezwa atakuwa vipi, hata Masih al-Mahdi kaelezwa atakuwa vipi. Kisha Mtume akamsifu mpaka umbile lake, anasema tawilul qama asmarul laun, ni mrefu wa kimo, mzuri wa umbo lake. Anasema ajlal jabaha, kuna nywele zinashuka kutoka katika kichwa chake, yani nywele zake zimenyanyuka katika kichwa chake.
Aqna al-anf, yani pua yake imenyanyuka kutoka katika katikati ya mti wa pua. Na aqna al-anf, kuna pua aina mbili. Anasema aftasul anf, aftasul anf ni pua ambayo haijanyanyuka. Aqna al-anf ni pua ambayo imenyanyuka. Mtume akamsifu huyu kwamba pua yake imenyanyuka kutoka katika wasat, katikati ya pua yake, na hapa imeingia ndani kidogo, maanake sio pua kama ambayo ni aftasul anf. Kisha akasema vile vile mtu huyu atakapokuja katika ulimwengu atakuwa jina lake ni kama jina langu na jina la babake ni kama jina la babake. Sasa mtizameni Mahdi wa Kilosa, ndivyo alivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyo. Au anataka kuingia tu katika kuchafua? Maana sisi tunachafuliwa dini yetu baada ya sisi wenyewe kuichafua, mpaka watu wanatushangaa. Kila mmoja aliokuwa anataka kutupa mambo yake ya ajabu ajabu utamkuta katika Uislamu. Yule aliyotokea Sudan ambaye amenyongwa katika serikali ya Jaafar an-Numairi kama sijakosea, alikuwa anaitwa Mahmud Taha. Yeye alikuwa akiwaambia watu kwamba yeye ni mtume, na utume wake yeye kuna mambo ambayo ni ya takhfif kayaleta. Mmoja katika mambo ya takhfif, ilgha'u sala, swala hakuna tena kusaliwa. Kisha tumefanya ibada, sasa hivi ni wakati wa kupumzika. Kisha anatoa aya katika Qur'ani, anasema Mwenyezi Mungu amenituma mimi, natumia Qur'ani kwamba tusisali tena kwa sababu sala tumeshasali kwa muda mrefu. Anasema Mwenyezi Mungu, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala ilikuwa wakati huo ambao umepita, sio wakati wa leo. Kwa hiyo ilikuwa wakati huo wa Muhammad na wenzake ndo kitabu mawqut, nyakati maalum. Sasa kwa wakati wa sasa tunaambiwa kwamba ni past tense. Katika lugha ya Kiarabu ukienda kana utaona ni fi'lu madhi naqis. Kana ilikuwa, kana huko sio leo. Kwa hiyo sala ilikuwa, wafuasi wangu pumzikeni, msisali. Watu wenyewe wavivu wa kusali, wakisikia mtu anasema sala hamna tena, unaona kutatokea nini? Msikie mtu mtume, na katika utume wake anasema sala hamna tena. Kama Musailima al-Kadhab alipotangaza kwamba yeye ni mtume, akaambiwa tupe miongoni mwa mambo yako ya utume. Unasemaje? Muhammad anatuambia tutoe zaka, wewe unasemaje? Anasema mie nasema zaka hamna. Bila shaka atapata wafuasi. Na laitani Musailima al-Kadhab angetokea leo akasema mimi ni mtume na katika utume wangu hakuna kutoa zaka, angefuatwa na matajiri wengi sana, watu wengi wangempenda. Musailima al-Kadhab aliwaambia hivi, watu wakumkubali, na kila mmoja anazionea uchungu mali yake. Kwa hiyo anasema huyu ndo wakufuatwa huyu, tunampenda kuliko Muhammad ibn Abdullah. Na Aswadul Ansi vile vile akadai utume, akamwambia tuambie na wewe aya zako za Qur'ani vipi? Akasema mimi ninayo Qur'ani yangu, lakini sio kama ya Muhammad. Kuna hizo sura inaitwa Suratu Dafda, sura ya chura chura. Si Muhammad anayo Suratul Fil, Suratul Naml, sura ya Al-Baqara, Suratul Nahl, sura za wadudu hizi. Lakini kuna sura moja hakuna, Suratu Dafda, sura ya chura chura. Hiyo anayo yeye Aswadul Ansi. Tusomee basi. Akasema ya Dafda bintu Dafdaina naqi au la tunaqina lalmau takdurina wala sharibu tamnaina rasuki fi tina wa zanabuki fil ma. Ndio Qurani hiyo ya Aswadul Ansi, ya Dafda bintu Dafda, ewe chura chura binti wa chura chura, naqi au la tunaqina, lia au silie, lalmau takdurina wala sharibu tamnaina, huwezi kumzuia mnywa maji wala hutochafua maji kwa kelele zako. Aya inasema hivyo, inasema Raasuki fil ma, kichwa chako kiko katika maji, wazanabuki fi tina, na mkia wako uko kwenye udongo. Amemaliza hapo. Watu wanasema ah, Qur'ani kweli. Mwingine huko anasema alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu khurtumun tawilu, kama ile ya Muhammad Suratul Fil yake anasema ndovu ni nani ndovu, na utajuaje ndovu ni yupi? Ana pua refu huyo ndovu. Alfilu malfilu wama adraka malfil. Al-Ansi huyu Mtume katanaba atauawa na rajulun mubarak Fairuz ad-Dailami, kauawa kule Yemen. Manake kaua watu, akamchukua mwanamke wa Kiislamu baada ya kumuua mumewe akamuoa. Manake sio kumuoa, ni kumchukua kwa nguvu, ightisab. Waislamu akapanga njama ya kummaliza, wakazungumza na mkewe aloibiwa huyu, akamwambia tusaidie tumuue huyu mtu. Akamwambia nitawasaidia, kwamba si tumepanga usiku tutakuja, kwa hiyo usiku wewe fungua mlango uache wazi. Kaambia taban, nitaacha wazi mlango, nyingieni. Usiku amelala na mumewe, akaacha mlango wazi. Jeshi la Kiislamu likaingia likamkamata Aswad, akachinjwa kama anavyochinjwa kuku. Ilipokuwa sasa ile roho inatoka, kana yakhuru kama yakhuru albaqar, akawa anapiga ukelele kama vile ng'ombe anavyopiga kelele. Askari wake wakaja mbio, wanasikia mtume wao anakuwa anatoa sauti ambayo ya ajabu. Wakifika mlangoni anamuona mkewe yuko pale, akamwambia kuna nini huko? Akamwambia irji'u fa inna nabiyakum yuha ilayhi, rudini, mtume wenu anapewa wahi, ndio maana anaunguruma kiasi hicho. Wakasema la, kumbe wahi unamshukia. Kufa asubuhi kukanadiwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Watu wakashangaa, mbona wanasema Muhammad rasulullah, hawamtaji mtume wetu huyu? Kwa hiyo mitume wa uongo wanatokea, na watu wengine waliokuwa wamebashiriwa wanachukua nafasi zile, watu wa uongo wanajibashiria kwamba wao ndo watu wale. Basi huyu bwana akatangaza kwamba sala hamna kitu, tusisali tena, kwa kuwa fi'lu madhi naqis. Sala inasema inna salata kanat, sala ilikuwa wakati huo ala almu'minina kitaban mawquta. Kisha akasema sasa hivi si wakati tena wa kufanya ibada, ni wakati wa kupumzika, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka yaqini ikujie. Anasema kama yaqini itakujia, maana yake pumzika. Yaqini akaifasiri kwamba ni ile quwwatul iman, imani ya hali ya juu. Kwa hiyo kama kuna mtu hapa ameanza kufanya ibada kuanzia miaka 15 mpaka sasa hivi amekuwa na umri wa miaka 50 60, ana haja kuhangaika sasa astaafu. Kaifanya ibada kama kazi ya kuandikwa mpaka mtu ana retire. Sasa hivi hakuna tena retirement, mtu aende akapumzike, asijipige tena na majavi, hakuna kufanya ibada, hakuna kufunga, kwa sababu yakini kishaipata. Tizama tafsiri ya Qur'ani sahihi, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka mauti yakujie. Sio yaqini. Yaqin maana yake ni kifo. Qalu, waliulizwa watu walioingia motoni, ma salakakum fi saqar, qalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana alyaqin. Tulikuwa hatusali, tulikuwa hatulishi maskini, tulikuwa tunazama katika maasi pamoja na wenye kuzama, tulikuwa katika hali hiyo mpaka mauti yakatujia. Sio mpaka yakini, imani katujia, mpaka mauti yakatujia katika hali hiyo. Kwa hiyo yule bwana akashindwa kutafsiri kati ya yakini ya mauti na kati ya yakini ya yakini kwamba mtu ana imani kubwa. Kwa hiyo anawapotosha watu. Watu wakaacha kusali, wengine wakaacha kufanya ibada kwa kuwa wamesikia tafsiri mpya za Qur'an. Haya yote tutayajuaje? Lazima tusome. Watoto tuwapeleke madaris, wazee tujishughulishe na kutafuta ukweli. Bila hivyo tutakuja kumsikia Mahdi kesho ameingia Unguja, atapata na wafuasi wake, na yule bila shaka na wafuasi wake. Anasema hii kazi tumetumwa na Mungu kuifanya. Bwana fulani huyu nilipa kazi ya kusomesha Suratul Hadid, huyu nikampa kazi ya kusomesha sura kadha, huyu kadha, kwa sababu Mungu kanipa kazi kubwa. Mungu anamwambia ya Rabbi, nitaiweza mimi kazi hii?
Hatukusikia kwamba Mtume anasema Mahdi akija atalalamika, atamwambia ya Rabbi, nitaiweza mimi kazi hii? Atawaita watu au atatangaza kwamba mimi si msomi, wasomi kaeni chonjo mnisaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubainisha kitu ila kilichokuwemo katika haki ya kubainishwa na tumekiona. Kwa hiyo utaweza kujisomea mwenyewe kati ya Mahdi huyu na yule aliotajwa na Bwana Mtume. Yule atakuja atakuwa pamoja na Masihi Dajjal. Huyu sijui Masihi Dajjal tukamtafute wapi? Kama yeye yuko Kilosa sijui atakuwa Kariakoo au atakuwa Unguja au atakuwa Pemba. Na Masihi Dajjal na Isa ibn Maryama wake wote lazima tuwatafute katika zama hizo. Mwenyezi Mungu atupe falah na salaha na khairi na najah, atujalie dini yetu ibakie, aichunge na kuilinda dini hii kutokamana na kila na watu wenye kuitakia mabaya. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu Waislamu, insha Allahu taala leo itatawakaf na mimi nasikitika, insha Allah Alhamis, Jumatano ya leo itakuwa mwisho wetu wa darsa, na Burundi tutakaa nafikiri wiki 2 mpaka wiki 3. Kwa hiyo baadaye tukirudi darsa zitaanza tena kama kawaida. Muwe radhi, msipige pige majungu. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir wassalamata min kulli ithmin wal fawza bil jannati wan najata minan nar.